Kufanikiwa katika forex trading, hakikisha unafanyia kazi mambo matatu. The first thing is hakikisha kwamba unakuwa makini na ile management ya akaunti yako, una kiasi gani, na uhakikishe kwamba ile risk to reward, yani unachotamani kukiriski kwenye market ili uweze kupata faida fulani, uwe makini nacho, ujue unachoweza kukipoteza ni kikubwa kuliko ambacho kinabaki. Kwa mfano, una dola 100 alafu ukiriski dola 10, maanake ili uimalize dola 100 unahitaji trade 10 tu utakuwa umemaliza. Lakini kama utariski only 1% ya akaunti yako ya dola 100, maanake una takribani trade 100 utakazozifanya nyuma ya ile trade ya kwanza. So you have to be very careful unapokuwa unafanya trading. Kitu cha pili ni trading psychology. Ujifunze kuna hofu lakini kuna matumaini makubwa. Hofu ni pale ambapo unakuwa unahisi hii trade inaweza isifike target ukawahi kutoka sokoni, kumbe trade inaenda kufika na zaidi, ama ukajikuta unapata matumaini ya kwamba hii trade inataka kugonga stop loss, labda inaweza ikarudi uelekeo wangu sahihi, ukajikuta unasogeza stop loss, ukajikuta umepoteza kabisa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa umetarget awali. Lakini jambo kubwa na la mwisho ambalo ni muhimu sana mbali na riski, I mean trading psychology, ni kufuata trading rules. Fuata sheria ulizojiwekea. Usipende kucheza kwa kufuata sheria za watu wengine. Jiwekee sheria zako mwenyewe na mwisho wa siku utajikuta unacheza ngoma kwa kufuata taratibu ulizojifunza mwenyewe. Ukitaka kufanikiwa katika forex trading, you must be very careful. Tengeneza mfumo wako na uishi, mwisho wa siku you will reach where you want to reach.